Days of the week, Sunday, October, June, rectangular.
Ehe. Okay, nakaa mtu saa hii, nakaa mtu saa hii, saa hii tu. Sawa? Eh.
Sunday, October, June, rectangular.
Unaimba nini?
Days of the week.
Jesus Christ. Hebu imba tena.
Sunday, October, June, rectangular.
Jesus Christ. Mimi nalipa school fee. Na hivyo ndio unaimba days of the week.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Rectangular inafanya nini hapo kwa days of the week? Wacha nikuambie kasichana. Natoka. Nikirudi nataka kujua rectangular inafanya nini days of the week. Rubbish.
Kana makasiriko kwani ana do.
Mary, unaenda wapi?
Eh? Sini anko wangu amenifukuza.
Kwa nini?
Nilikuwa naimba days of the week hivi. Sunday, October, June, rectangular.
Hey, rectangular imetokea wapi hapo?
Sinaimbangwa hivyo.
Kama mimi ningekuwa uncle yako, ningekufukuza.
Sha mi niende.
Hey, unaenda wapi?
Mi sijui.
Nitakufunza the days of the week, lakini ujue utanilipa.
He, Junior.
Yes, education is very expensive.
Ni sawa.
Sasa ukitaka kukumbuka, mtu anafikirianga hivi. Siku gani watu huendanga church?
Sunday.
Good. Hiyo ndio siku ya kwanza ya wiki. Ni siku gani watu hawapendi kuenda kazi na wale wanapenda? It's either wanaiba kwa kampuni ama wanajipendekeza kwa boss.
Monday.
Hapo sawa. Ni siku gani watu wanaendanga job vizuri, hawananga stress?
Tuesday.
Yes, perfect. Ni siku gani ya wasichana? WCW.
Wednesday.
Yes, genius. Ni siku gani ya TBT?
Thursday.
Amazing. Ni siku gani watu wanaombanga iishe haraka ndo atoke job?
Friday.
Yes, brilliant. Okay, ni siku gani ukifuata umbwa hautakosa fomu ya harusi?
Saturday.
Yes. Hizo ndio siku za wiki: Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. Sema wewe.
Sunday. Hebu nikumbushe.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday.
Sema tena, sema tena.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday.
Yes. Sasa tuende kwa yangu yako. Tunakumbuka venye nimekufunza?
Eh.
Hebu rudia tena nisikie.
Days of the week: Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday.
He, wewe ni genius, wow. Nakumbuka uko na deni yangu.
Ni sawa.
Jesus, Jesus, Jesus.
Fungua mlango.
Blood of Jesus.
Ulienda wapi na bag? Junior, mlikuwa wapi?
Maraundi tu.
Maraondi? Unaenda maraondi na hujui days of the week?
Ati ajui?
Just imagine. Hajui?
Anajua.
Mwambie aseme kama anajua.
Sema.
Days of the week: Sunday, Wednesday,
There she goes again.
Friday.
Si nilikwambia? Ama wewe pia akili yako ni kama yake tu.
Uncle, Ulipata nini high school?
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems.
Unajua wakati yetu tulikuwa na COVID-19. So watu hawakuperform sana.
Na ni mimi nilijiletea.
Watu walifail. Tulikuwa na COVID-19.
Nilijua tu shida sio Mary, shida ni hii familia.
Enda kwenu. Enda kwenu.
Hata mimi niende msiniambukize.
Okay.
Alafu wewe, days of the week, mtu akitoka Sunday unaenda Tuesday.
What's wrong with this new neighbor?
I don't know. But you know what? I want to go deal with him. I'm going to squeeze him.
Yes, uncle.
I'm going to squeeze him.
Yes, uncle.
Every time, loud music, loud music. At night, loud music. Morning, loud music. I'm tired of these noises.
In fact, I'm going to deal with him.
Let's go, Junior.
The blood of Jesus.
What up? Who is there? Junior.
Brother to Jack Chan, brother to Jet Li.
Ah, Mama Glad. Junior, let me tell you, I'm going to beat him. Why are you afraid of him? I'm going to beat him.
Is there any problem?
No, there is no problem. Yeah, there is no problem. In fact, we were coming to welcome you to this neighborhood. We have neighbors. Yes. Yeah, there is no music. There is no loud music. In fact, there is no noise. No. Music. Yes. Thank you so much. Welcome, neighbor. We have neighbors. Yeah, we are good neighbors.
Yes, we love neighbors.
Yes.
Okay. Okay.
They smoke Igbo.
God have mercy upon us.
Yeah. Alex.
Ah.
Ah, vipi ndugu yangu?
Poa sana, poa sana man.
Hey. Ah, mi siko salama.
Kwa nini?
Junior.
Amefanya nini tena?
Junior sijui alilala wapi.
Wewe nakwambianga huyu mtoto mrudishe kwa babake, akae na babake. Utakufa bure.
Sasa babake shida ni moja. Babake ni msafiri. Kazi yake ni kusafirisha mizigo. Anapeleka Uganda, anapeleka Kongo, anapeleka Tanzania. Yaani babake ni msafiri tu, kila wakati yuko kwa barabara.
Pressure itakuua kama hujapata wa kwako, nakwambia. Sasa amepotea.
Ah, Junior. Sasa Junior sijui amepotelea wapi.
Basi ripoti hayo maneno yake kwa jumba kumi.
Ati namba 7.
Ndio huyu.
Ah, tourist. Vipi?
Niko poa.
Jana nilikuacha uchemshe nyama, ulichemsha?
Ah, nilichemsha na ikaiva.
Hiyo nyama ilikuwa inanuka mbuzi mbuzi, ndio unasema umechemsha?
Kwani nyama ilikuwa ya nini?
Nyama ilikuwa ya mbuzi.
Kwani ulikuwa unataka inuke nini?
Haya, ulilala wapi?
Kwa kina Ben.
Nilikukataza mambo ya kulala kwa wenyewe?
Anko nilisahau.
Okay, sawa, ulisahau. Sasa jua kutonisikiza, leo unakula viboko.
Nilikula huko kwa kina Ben.
Jesus, Jesus, Jesus.
Nakwambia utakula viboko kwa sababu ya kulala kwa wenyewe.
Nilikula kwa kina Ben na nimeshiba.
Ashakula.
Eh, nimeshiba.
Okay.
Utakufa na pressure. Hata babake akisafiri huko Uganda, aende na yeye.
Okay.